Iko Nini. Niko sure kuna wase ushindagwa kwa nini Iko Nini huanzaga every morning at 7, mostly talking about politics. And the reason behind that ni simple sana.
Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka.
Umesikia? Amka, amka. Yes, so Kenya inakuwa na story mob zile zina happen. And this weekend tuliamua kuwa distracted again, and what we got distracted with was the so-called fight between Ruto na Sifuna. Nacheki, hii ilikuwa ni a distraction because the real things were happening. But let's get distracted for a few seconds.
Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana na Mungu amlaze George.
Nacheki yule Ruto alikuwa ameboeka, jana shindwa, kimsee, iko nene. Faruk! But tena akakumbuka Faruk hawezi tumika kwa hiyo situation. So kulikuwa na hii situation, na hiyo yote mimi naichukua kama distraction because straight after that, of course, kuna vile Ruto akabaki amemreply na alikuwa na try ku have some humor about it. And of course ina take back watu wengi to back to the year, was it 2005? Yes, tulikuwa tunaweza kumbuka siku za chungwa na banana, mnakumbuka hizo siku?
Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu.
So ka ujui place, maybe you are too young, ujui juu ya hii joke. But back in the days, I think ilikuwa 2005 ndio ODM ilianzishwa, na ikianzishwa kulikuwa na the Pentagon. So the Pentagon ilikuwa na Raila, damn, I hope nitakumbuka ya majina. Ilikuwa na Raila, ilikuwa na Ruto, ilikuwa na Mudavadi, ilikuwa na Anyaga, ilikuwa which Nyaga? There was one Nyaga, alafu I think ilikuwa ni Charity Ngilu. Yes, I don't think Balala was part of the Pentagon. So that was the Pentagon ya ODM, the Orange Democratic Party, and that's what unacheki sasa Ruto anajichocha. Because hizo back in the days, hata ukienda utafute ile footage ya 2007 elections zikirigiwa, huyu mzee alikuwa amejam. Alikuwa amejam mbaya.
Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama.
So hiyo sio ndio ilikuwa the joke ile nasema, na hizi zote bado na kudistract. We are going to come to the real stuff. Another distraction iliweza kupatia of course ni of course umecheki hapo vile Sifuna alimuuliza like, why did you get involved in the play? Nacheki like hii play ilikuwa ni juu ya nini? And hii play ilikuwa ni play fulani, just let it happen, and if it happens it ends up with less impact than it would have had. And Ruto kuna vile alienda hapa kimreply on Sunday. The funny thing is nikiangalia hiyo speech when he did the speech kwa hiyo funeral, because ilikuwa ile speech ya funeral ya bodyguard wa Raila, when he did that ni kama hakumreply, but he eventually ended up replying him. Na vile alimreply hiyo time ndio naweza sema udem anaitwa nani, Mwanaisha Chidzuga, the official ex of the deputy spokesperson of the government, ama only the deputy spokesperson of the government of Kenya, Mwanaisha Chidzuga, inakaa alipatia Ruto script. Cause wacha to go back in time tusikize kile Mwanaisha Chidzuga alikuwa amebonga akasema juu ya that specific play, play yenyewe ikiwa ni Echoes of War.
Sisi hatuna vita na watoto, hatuna pingamizi na watoto na wanafunzi wote kote nchi, maana wao wanaonyesha talanta yao. Ndio maana tamthilia ile hatukuipinga, imefika kile kiwango. Lakini vile vile tuko na jukumu, huyu anayefanya uchochezi Kutumia watoto. Huyo ndio tuko naye na issue naye, na si mwingine ni aliandika tamthilia ile. Maana kwa mfano, sawa, amesema alikuwa ameenda kufanya rehearsals. Kisheria una access shule kuanzia saa 2 mpaka saa ngapi? Mpaka saa 10 usiku, saa 10 jioni. Saa 3 usiku unafanya nini katika shule ambao ni watoto wa kike?
So mechekio, so keep that in mind. Saa 3 usiku unafanya nini katika shule ambayo ni watoto wa kike? Nacheki. So inakaa vile Ruto alisikia hiyo, alikuwa like, okay, I see what you did with that, and I might not have used that on Saturday, but I'm surely going to use it on Sunday. And talking of Sunday, of course, Sundays mnajuaga what happens. Ruto normally goes to churches, and you have to understand that going to church is like one of the best political strategies hapa Kenya, because a lot of you waga mna vote not based on a reason, but based on the fact that someone has convinced you that they believe in the same God that you believe in. You don't vote based on the fact that oh, mtu akona ideals ama yuko na things that he believes in that you also believe in. We vote based on that, and that's why we end up in this situation where mtu ataenda kanisa, alafu after aende kanisa, end up amekuambia vile yeye ni believer, and even when they're stealing from you, you're happy that they're stealing from you. So that's the situation where we end up finding ourselves in, where the politicians just keep looting and looting and looting, and we end up stuck in the same situation. Hiyo tunaenda hivi. But all you need as a politician hapa Kenya ni just convince the people that you believe in God. You don't need to act like you believe. You just need to convince them. And what's going to happen is they're going to vote for you and vote for you and vote for you. And that's why when everything started going downhill, like kila kitu kwenda go downhill, what did Ruto decide? Ruto alisema, "Iko nini, what can I do? Let me just go to church." And he went to church. And after he went to church, you know what happened? Saizi kuna watu tayari asha win over, alafu kuna watu kama sisi wale bado wako, ah, zi, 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 zi. So on Sunday, Ruto alibaki ame go back to church, and when he was in church, he decided to now start addressing a few issues. One of the issues ali address ni story na watu kufikiria that he's crazy, that he's never going to deliver on his promises. And the other thing that he ended up addressing ni aliend up akiaddress stories za hiyo play ya watoi and what he felt like he needed to say about it. So wacha tusikize part of the speech.
Doubters.
Naona kuna watu wako na wasiwasi. Wale wanasema, oh, hiyo amesema ni uongo, hiyo amesema. Mimi nataka niwaeleze hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha. In a very short while tutawashangaza.
The president adding that the remaining promises will be fulfilled in due course.
We are going to make sure that we acquit ourselves of every commitment we have made. Na mimi si wazimu, mimi, I know what I'm doing. So hii maneno yote tutapangana namna hiyo.
The head of state also appearing to delve into the recent drama surrounding the Echoes of War play by former UDA Secretary General Cleopas Malala, vowing to protect the children from being poisoned against their leaders.
We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children.
So umesikia hapo, the main thing kwa hii story yote ni lazima uchekie the first thing that he said. Alibonga juu ya pedophiles. Try kukumbuka, ude mwingine anaitwa Mwanaisha Chidzuga alianza kubring up stories za like Malala kuwa kwa hiyo area saa past saa 3 usiku. So that was the strategy that walikaa chini wakaona like, yeah, what if we try to push the pedophile narrative? Okay, let's see if that can stick. But I don't think that can stick. That would have stuck ile time Ruto like was the most popular guy on planet Earth. Nakumbuka at some point, unajua saizi kuna kila mtu amesahau, like, oh, at some point everything that Ruto was doing was ilikuwa ni gold. Haunge touch Ruto, ungebonga ambayo iko like, wewe umetumwa na shetani, alafu unakumbushwa si uchawi ni maombi. Uko like, sawa sawa sawa, mimi ni mchawi, wacha niende hivi. Kama hizo siku ulikuwa unakumbushwa kubonga mbaya juu ya Ruto ni uchawi. Yeah.
Yeah, okay.
Iko Nini. So the biggest game this week ni Real Madrid versus Arsenal. Hii game itakuwa ikihappen Wednesday night usiku, na ukitaka the best odds, of course unabaki umeingia Linebet. Na apart from that, kama utaingia Linebet, baki umeingia, tumia promo code MWAF, alafu utapata 100% bonus on your first deposit. Na pia usisahau kitu moja juu ya Linebet, winnings zako zinakujaga zikiwa ushuru free, zinakujaga zikiwa tax free. Alafu pia this time jo, kuna vile Linebet wameamua jo, tuko na giveaways kibao, so keep it locked hapa, especially kama unaweza jua correct score ya Arsenal na Real Madrid, tunaweza tumepatia ticket ya kuja kuona Iko Nini live podcast recording. So changamka haraka, linebet.com. Usisahau 100% bonus on your first deposit, alafu pia winnings zako zinakuja zikiwa tax free. Iko Nini.
Sir, nimeget distracted. Why? Because all that was a distraction. Let's come back to Monday headlines. So Monday headlines, wacha tuanze na the Daily Nation. So the Daily Nation walikuwa na queries over billions in Swiss banks. Alafu the article ikaendelea. Billions of shillings collected from foreigners traveling to Kenya by President William Ruto's administration was banked in Swiss accounts in a questionable deal reminiscent of Uhuru Kenyatta's government diversion of Eurobond proceeds to offshore accounts to bypass the consolidated fund. Sikia hiyo 6.5 billion shillings. Kumbuka stori za Ruto zingine ilikuwa ni ile deal ya pia ya planting trees, ile ilikuwa ni ya Russian firm, walikuwa nafaa kuinvest $1 billion. Hiyo pia ilikuwa inafaa kubypass the treasury. Hii pia ya e-visa pia imeenda huko nje. Alafu ya e-visa, kitu interesting, the company that's linked with inking that deal ni kampuni fulani inaitwa Convergence Network Solutions. Yes. So Convergence Network Solutions, kwa unashindwa ni kampuni gani, ni kampuni fulani pia ile tulisikiaga juu yake ile time drama za SHA zilianza. So I remember kulikuwa na hii article, hii ni article ya techpoint.africa, ilikuwa Safaricom and two others invest over $800 million in Kenya's health digitization. Then ikakuwa Kenya's Safaricom, a telecommunications company, has led a consortium of companies including Apeiro Limited and Convergence Network Solutions Limited to support the Ministry of Health's ambitions through the implementation of Integrated Healthcare Technology Solutions, IHTS. So hapo ndio Convergence ulisikia. So nacheki Convergence walikuwa na deal na health, lakini sasa wametoka juu ya health, sasa wana deal pia na immigration, because unajua e-visa ni story na immigration, and the 6.5 billion shillings. And you know the funny thing about talking about 6.5 billion shillings is the Kenyan government has fed us with information of scandals, such big scandals that when you hear 6.5 billion shillings, you never think it's a lot of money when you think about it from a country point of view. Of course, from an individual point, it's a lot of money. Even from a country point of view, it's a lot of money. This is money that can do so much. And the reason why unapata saizi tunabonga juu ya plays na tunabonga juu ya church offerings ni juu ya the fact that sasa vitu kama hizi zina happen. Nacheki vitu kama hizi zina happen chini ya maji. Sisi tukiwa hapa tukiwa worried about let the kids play, let them do what, let the hakuna mtu amekataa watu huyo wacheze, but ile time watu wanacheza pia to make sure tuko rada, because vitu kaa hizi zitaendelea kuhappen. And this is how we waste money, and this is how we end up in situations whereby, kama ulicheck ile video nilikuwa nimebonga juu ya Mr Beast, where a white man comes from their country to come and feed our kids and we don't feel ashamed. Unajua that's shameful. Like, that's how much we've let down our kids, that our kids look like pets in a zoo. Like msee amekuja kuwapatia chakula. Uko na kile chakula watu wao wanapewa hapo. Hiyo uji, yes, it's nutritious, but it's not good breakfast. Why? Because ni carbohydrates. We went to school with that. But now through science tumekamkula nini? That carbs make you tired. So these kids end up wakienda class kama wamechoka. Unacheki. This is food to have after 4 p.m. It's not even food to have at lunchtime. But sasa we have to just appreciate it. Hizi magitheri na vitu kama hizo. Otherwise saa hizi tunafaa kuwa tushaanza kufikiria juu ya like what sort of food do we want even our kids to eat at lunchtime. Wacha wakule hivi. Food itawa keep alert, then afterwards wacha wakule hivi. Watoi wa hizi maclass ndogo ndogo wale wanakuwaga na napping time, au ndio tunawapatia uji na vitu kama hizo. But of course hakuna time ya hivyo. And yes, I'll still keep saying that I feel super ashamed every time I see tukiseviwa, Because even hata ukiangalia hizi ma projects fanyagwa na the Safaricoms of this world, because Safaricom nime bring up juu ya history ya SHA, because pia hao ndio wanafundish the SHA scandal, hiyo the whole scandal juu ya inaitwa nini, juu ya what, the data center, blah blah blah. That's Safaricom money, najua. And Safaricom, of course, it's partially owned by the government. And who's the government? The people are the government, najua. The akina Ruto are not the government, because Ruto will leave the government at some point, but the people are the government, because the people are the people that choose the government. They are the one that put the government in place. So that was scandal number one. Scandal number two iko kwa headline ya The Standard, and The Standard walikuwa wameiput, ilikuwa ni gold money deals. Alafu ikakuwa Sudan crisis deepens as Darfur buries over 150,000 of its people, yet shadowy gold deals thrive amid the chaos. Kenya hosts RSF warlords accused of fueling the bloodshed. Sudan has accused the UAE at the international ama ni ICC of violating the whatever genocide convention by arming RSF. There is little doubt that Nairobi's silence and missteps are bound to invite global scrutiny, raising questions about complicity in a tragedy driven by profits. So nakumbuka Gachagua akibonga, alibonga juu ya Sudan na akabonga juu ya the fact that the Kenya government iko fully involved. By the Kenya government, I mean this specifically Ruto. Ruto iko fully involved na hii story, and what he's doing is ameshikana nao say wale ni marebels, and Sudan wagana gold. I didn't know that Sudan has gold. So hii gold trade ye mwenyewe anatengeneza do, but as he makes the money, here's where the danger comes in. Sudan vitu zinaendelea kuhappen mbaya, na usisahau Sudan is a sort of country that iko na wasee wale wanaweza amua iko nene, wacha nikuje nivuruge Nairobi, unajua haya, sitaki kuwataja, but una understand kile namaanisha. So country iko na watu kama hao, it's the last country that we need to be provoking, especially tukikumbuka that tuna open up borders zetu, and as we open up our borders, we also don't care, because right now basically the president is just trying to win a second term. Ye hajali juu ya the long term consequences of the things that he's doing. So we are in this situation, and that's why nilikuwa nasema like everything that you've seen this weekend was just a distraction. As much as unaweza fikiria ati the president is concerned about sijui, a certain place somewhere, no, he's not. Hizi ndio vitu anataka ziende chini ya maji. Hizi stories za 6.5 billion shillings ilikuwa channeled to some other place, and this is the reason why you see these people with all this nonsense that you see them with, the gold watches and the blah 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 that they end up with. It's because they have so much money, and this money is made courtesy of what? It's been made courtesy of taxpayers. And tumekuja kudharau do kuanzia mse kama Uhuru atuambie tuna lose 2 billion a day. Nakumbuka hiyo time ya 2 billion a day. Alafu kitu moja ni bambaga na Kenya ni as soon as you leave power, watu usahau that you need to be held accountable. When Uhuru said that we lose 2 billion a day, we should have insisted na kumwambia, like, why as a president can you come and tell us that we lose 2 billion a day? And then when you come and look at things kama hata hii nini, kulikuwa na history ya nini, history ingine ili happen ile so 2 billion a day, alafu tuangalie hata price ya hizi vitu wakina ma expressway zilikuwa overpriced na vitu kama hizo, inakukatia, especially saa hizi when we live at a time where we can see what other countries are doing. So I remember majuzi Uhuru alikuwa anatuambia vile we are supposed to stop crying juu ya donor funding, and we all applauded him. Unajua, we were like, ba, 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 ba. But he's part of the problem, because the minute that he normalized losing 2 billion a day, which is 730 billion, ilifanya pia watu kama akina Ruto wakicome into power, they do the same thing. They start treating taxpayers' money like it's not sacred. If you look at the countries that are developed, hizo countries hawachezagi na taxpayers' money, like every shilling is accounted for. And that's the level that Kenya needs to be at. And when you find that Kenya is not at that level, it's because we've had people who've made us believe that if the Ruto's government, for example, takes 6.5 billion shillings and channels it to some Swiss account, there's nothing wrong with that. Nacheki. And now Ruto also knows that as soon as he leaves power, the next minute tutamuona pahali akiongea, tutakuwa tukimsifu.
Kumbuka Uhuru hapa akituambia vile the government needs to stop depending on donor funding. We depending on donor funding because we were losing 2 billion a day. Let's say we lost 2 billion a day for alikuwa in power for 9 years. So let's say we lost 2 billion for only 5 years. Yo, 2 billion a day for 5 years. That would end up with 730 times 5. Nacheki, we are talking about around maybe $3.65 trillion that we lost. What could that money have been used to do? Nacheki. So mse ile time tunamsifu na time anatuambia vitu za kipumbavu pia tunafaa kumremind, because coming to think of it, this speech was bullshit.
This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya, ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah?
Kumbuka huyu cause alituanzia nayo ujinga. Alafu kitu moja ile imekuwa depressing ni nilikuwa na check like how much it took to build up the expressway. So hii expressway yetu ili inakuwaga, I think inakuwaga around 38 kilometers, and it's around 38 kilometers. And now the country that built the expressway ni China, and China themselves are building a certain bridge. Ile iko inasemekana the bridge is so high up that you can literally touch the sky. Nachekio, like gari zitakuwa zikipita kwa clouds zikitumia hiyo barabara yenyewe inaitwa the Huajiang Cannon Bridge. Yes, Huajiang Cannon Bridge. So this Huajiang Cannon Bridge, it's that nini, and if you look at the money that was used to build it, alafu ukompare na hii ujinga yetu ile tulifanya hapa ya expressway, uko tu 100% sure that expressway tulichezwa. And tulichezwa kwa nini? Tulichezwa courtesy of umsa anaitwa Uhuru. And Uhuru tumekuwa tukimwachia aget away na vitu just because Ruto is bad, and that should not be a reason that's good enough. Wacha tu nikuonyeshe short clip ya what Chinese are doing na hii bridge yao.
Imagine driving along a road that's almost 200 meters higher than the tip of the Empire State Building. A road so high that you're literally driving through the clouds. Well, suspended 625 meters above the Huajiang Grand Canyon in China, a road like this is actually being built. And it's a massive bridge. One that crosses mountains, that breaks records, and that very few people actually know anything about.
Nasikia hiyo? So hii baro inapita through clouds, na hii baro inasemekana ili cost around ni $0.283 billion ama $283 million. Tukiconvert hii itakam to around maybe 38 billion, 38, not 38 billion. Ikikam to Kenyan money itakam to around what? Yes, maybe it might come to around 30 something billion Kenyan shillings. And hii yetu ile, kumbuka iko suspended, iko this close to the ground na iko 30 kilometers, it'll cost around the same amount of money. This is the level of incompetence ya Uhuru. So Uhuru also used to be like so incompetent that yes, as tukitandika umse tusisahau we lost so much money, and someone needs to go back at some point and recover some of this money, because that's how you build a country. Tusijidanganye na hizi story ya tutakuwa kama akina Singapore, akina nini. The difference between sisi na akina Singapore is they account for every shilling. Nacheki, sisi we don't account for every shilling. All I need kusema ni fellow Kenyans, fellow Kenyans. Nikishaambia hivyo fellow Kenyans, we lose 2 billion shillings a day. Mko, umse ni mzuri, oh, z hii incompetence, cause tunafaa kuacha kudharau pesa. Tunadharau 6.5 billion, tumetoka kuambiwa. History ya 6.5 billion, I'm giving it less than a week, no one will be talking about it. Acheki, tutoke kwa hii 6.5 billion tuende kwa kitu gani? Tuende kwa hizi stories za gold za Sudan that put the whole country at risk. But kumbuka, ikikam to stories za SHA and questioning why that SHA, what is it called, like data center is that expensive. Have you seen the mainstream media do that? Because try and imagine, iko nini, we are such a small platform na tunaweza end up na tukaangalia tuka question like how much is this thing, tukabonga juu ya like $50 million, that's which is 6.5 billion shillings. Kumbuka ile do imeenda Imeenda imekafichwa kwa bank fulani huko Switzerland. That was enough to do the data center, you see, but we are spending 104 billion. So let's say tuchukue hii 6.5, let's multiply it by 3, because that's on the higher side, that's the maximum they are going to use. So that's going to come to around 19.5 billion. So ukishachukua hii 19.5 billion, sasa fikiria what happens to the 85, is it 85.5? No, 84.5 billion. That is going to go into individual pockets. Itasemekana, oh, ni maintenance, oh, ni what, ni what. And the individual pockets, of course, itaenda straight. Itakuwa, kuja umaintain data center, we ndio na bring up the cooling system, we leta nini, alafu hii cooling system itakuwa every day ina spend more money than it would be to just buy the same equipment. So this is the situation we are in, and that's why nasema tuache kuwa easily distracted. Hii story ya Sifuna, was it a good thing to see Sifuna confronting the president? Yes, that was a good thing. But is it the real thing? No, we need to talk about the corruption that's happening. 6.5 imeenda. Why? Where has it gone? Ile story ya hizo planting trees ile tuliambiwa na Muturi, hiyo do iko wapi? Tukuja tukaambiwa hii scandal fulani pia ya Gachagua kutuambia that kulikuwa na nini, stories za free fertilizer. All these stories, we need to make sure that we are asking questions and we need to keep tukue focused. Saizi echoes of war, it's in the past. Unacheki, we can talk about it, but talk about it in the context of freedom of expression, and then we move on. We make sure we don't forget these other issues that are happening. There are so many things happening right now, and they're happening at the same time, that if we keep getting distracted, tutashangaa. So hizi story zote za Ruto kwenda kwa church na kuanza kuita Cleophas Malala apido, hizo ni zake. Sisi we have our eyes on the ball, unacheki, and our MPs have their eyes on his balls. Iko Nini.